Haleluya, Bwana Yesu asifiwe tena, mtu wa Mungu unayenisikia wakati huu. Basi nataka niendelee kuitangaza ndoto nilionayo. Ni kweli, unajua kuna wakati unaweza ukawa umeota ndoto fulani na zikawa ni kama unachoongea ni kitu ambacho hakiwezekani, una wazimu wewe eti una kichaa eti, au unayoyaongea yanatoka kwenye tafakari, kweli umeyatafakari. Lakini naendelea kuitangaza ndoto, na ndoto hiyo ninayoendelea kuitangaza ya kwamba naamini siku moja ndakuwa huyu nitakaenda kumsoma hapa, ndakuwa huyu, nitafika kuwa huyu. Najua hata kama kutakuwa kuna kushindwa kokote, basi ndashinduia mbali sana, ndashinduia kwenye mazingira ambayo ndakuwa nilikaribia. Ni kweli ni ndoto ngumu, ni kama ukichaa fulani. Hebu ngoja nikusomee hapa kabla sijaendelea. Nitakusomea mistari miwili au mitatu katika kitabu cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 29. Ni vema kwa muda wako utasoma sura yote ya 29 na 30 ikiwezekana, ila mimi nitakusomea mistari michache hapa ambayo ili situchukulie muda. Mstari kuanzia mstari wa 8, wewe utasoma kuanzia 1, naanzia mstari wa 8 inasema, hao vijana walioniona wakajificha, na wazee wakaniondokea, wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaa wasinene, na wakuu wakanyamaa wasinene, na kuweka mikono yao vinywani mwao. Mstari wa 10 anasema, sauti yao masheki ikanyamaa, na ndimi zao zikashikamana na makaakaa yao. Mstari wa 11 niongeze hapo, 11 inasema, maana sikio liliposikia ndipo likanibariki, na jicho liliponiona likanishuhudia. Sasa haya ninayosoma hapa ni mambo ambayo yalikuwa kwenye maisha ya Ayubu kipindi Ayubu yuko na uwezo wake ambao alikuwa nao kabla. Kipindi Ayubu yuko na zile nguvu za Mungu ambazo zilikuwepo kabla ya kupatwa majaribu aliyokuwa ameyapata. Yaani ni kwamba vijana, nilipoanzia mstari ule wa 8 anaposema vijana waliponiona wakajificha na wazee wakaniondokea. Yaani manake alikuwa ni mtu fulani mwenye heshima kubwa, mwenye utukufu mkubwa wa Mungu. Na ndio maana vijana hawakuweza kumtazama, hawakuweza kutazamana naye kutokana na aina ya maisha aliyokuwa nayo, staili ya maisha aliyokuwa nayo na namna walivyokuwa wanajiona wenyewe mbele za Ayubu. Na wazee vivyo hivyo walimuondokea. Mtu wa Mungu, nataka ukumbuke ya kwamba vijana walikimbia, hawakuweza hata kumtazama. Wazee walipomuona wakaamua kumuondokea kwenye mazingira hayo, kwenye viti, ili Ayubu akae, wao wasimame. Sasa hiki nilichokiongea hapa au nilichokisoma hapa, mtu wa Mungu, ya kwamba niko hapa ni kama kichaa fulani hivi, ni kama wenda wazimu fulani, lakini naamini kwamba ni ndoto ambayo nitatafuta itimie kwenye maisha yangu. Ninachokimaanisha hapa sio kuwa kiongozi kwenye serikali hizi ambazo hazieleweki. Hapana, Biblia inasema mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Basi tambua ya kwamba nitapambana kwa namna yoyote kufanya ibada, kumwomba Mungu, kuwa mwema ili haya yatimie. Hapa Biblia Ayubu imemweleza katika mambo mengi sana. Ukisoma yote utapata mambo haya kwa upana mkubwa sana. Ayubu akijaribu kujielezea namna ambavyo alikuwa kwa watu wasiojiweza, watu wenye shida, watu wa namna gani.
Ameeleza na mpaka akawa Ayubu ambaye anajipambanua hapa kwamba vijana walipomuona wakakimbia, wakajificha kabisa, na wazee wakamuondokea. Sasa amini ya kwamba ninaitangaza ndoto hii, mambo hayo kwamba yanaweza kutimia kwangu, yanaweza kuwa kwangu, yanaweza kutokea kwenye maisha yangu kwa sababu ya ibada, maombi na wema ninayotakiwa kuongeza, juhudi ninayotakiwa kuongeza, maisha ninayotakiwa kuishi mbele za Mungu. Mtu wa Mungu, tutaendelea zaidi, tutaendelea zaidi, lakini kumbuka ya kwamba hiyo ni ndoto ninayoitangaza, ndoto ninayoitangaza kwamba siku moja kuna wakati vijana watanikimbia kama alivyosema hapa. Sio wananikimbia kwa kuniogopa au dudu fulani, hamna, kwa namna ambavyo wananiona na wanavyoona maisha yangu yalivyo, ambavyo wanaona ni mtu fulani mwenye heshima, mwenye hadhi ya juu, mtu ambaye kiuhalisia hatukustahili kuchangamana naye. Ingawa napofikia wakati huo watu nakuta kiburi kinainuka na jeuri, dharau na namna nyingi, lakini mtu wa Mungu, kwa ajili ya ibada hizi bado nitatangaza tena na tena, natangaza ndoto hiyo kichaa fulani. Naamini wenye kuongea chochote mtaongea chochote, wenye kukejeli, kukashifu mtaongea chochote. Kwa nini naongea pia hivi? Historia ya maisha yangu kwa sehemu ndogo sana, kwa sehemu ndogo sana, hata kwenye makanisa nilikotokea, nilikopitia, unaweza ukapita ukajaribu kuchunguza niliishije huko, nilikuweje huko, nilikuwa mtu wa namna gani huko, alafu ukaweza kuambiwa, na atakaye kuambia kama hana ila yoyote, basi anaweza akakuambia mambo ya ukweli kabisa kwa namna nilivyokuwa. Hivyo nina mpango wa kuongeza sana mema na wema kwa Mungu huyu niliyemjua kutoka kwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Hiyo ni ndoto ninayoitangaza. Amen.